Haya ya kujificha ficha mnayajua. Alafu mnadai eti mama anasimama mbele ya umati, eti nchi haina rasilimali. Nchi haina rasilimali. Nchi ina migodi karibia 6 ya madhahabu tuna na almasi, tanzanite, makaa ya mawe, hayo yote mnatengeneza karibu migodi 10. Na kuna madini aliyasema Abili hapa juzi yanapatikana Morogoro na Mbeya, ambayo yanatengeneza gari aina ya Tesla, ambayo hayo madini hayajulikani kwa Watanzania. Huo mgodi amepewa Rostam, migodi miwili.
Mtandao ulisumbua.
Mnakumbuka East Africa, yule ambaye anakujaga hapa kwenye live anaujua huo mgodi, aliusikia hapa.
Hello.
Na kuna kijana mmoja anaujua huko huko Morogoro, sijui nani, wanajua, na yanamilikiwa na Rostam. Haya, hayo madini nani alikuwa anayajua? Nyie watu wa kwenye comment mlikuwa, kuna madini yanatengeneza gari za Tesla, nani anajua? Na kuna madini yanatengeneza haya magari yanayotumia mionzi ya jua, nani anayajua? Yako Bongo hapa.
Abili alikuwa anarudia ile ya jana. Sasa kwa hiyo sasa hivi atakuja tena kwa phrase 2.
Yasemekana sasa hivi kwa sababu huenda miaka 10 ijayo au 20 petroli itakosa thamani, Waarabu wameanza kujisogeza kudili na hayo madini kwa ajili ya hizo gari za umeme.
Sasa hivi mtandao uko vizuri.
Alafu nyie mmekaa tu mmeng'ana kuuza sumu ya panya na kunoa visu, kuwaamsha watu asubuhi kabla ya saa za kuamka. Hakuna biashara siipendi ya kunoa visu, kuwapigia kelele watu asubuhi wamelala. Kunoa visu, kuuza sumu ya panya ni kupiga kelele, zile sio biashara, ni fujo. Alafu nchi inadai eti tumetengeneza ajira. Umetengeneza ajira wapi wakati umetengeneza fujo? Uwezekano unapita mimi Uswahilini nimelala na raha zangu, naanza kuninolea kisu. Hiyo ni biashara fujo. Dirishani unaninolea kisu dirishani. Hujamaliza kuninolea kisu unapita hapo dagaa bichi. Dagaa mbichi za nini jamani? Tuna almasi. Unahangaika na dagaa mbichi, Mtanzania tuna almasi. Dagaa mbichi za nini? Tunatakiwa tutenge na sisi kama Ulaya unapewa hela bila kufanya kazi. Unahangaika na madagaa bichi, alafu nikikutana nayo linaambia ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, sema mipango ya CCM.
Haletania. Haletania sasa hapa siwezi nani TikTok haiwezi kupandisha.
Mipango ya Mungu vipi? Mnapigiana simu kutoka Mtwara huku, huku maisha ni mazuri. Sasa mjomba, nije nifanyeje?
Habili bado yupo jamani.
Njoo huku utapiga dili. Kuna nini? Utakusanya maplastiki njiani. Mtu anamtoa ndugu yake Mtwara aje akusanye maplastiki njiani, kwa sababu kule Mtwara hali ni mbaya. Kule Mtwara anashinda anafukuzana na panya tu kwenye mashamba. Ni heri akakusanya maplastiki Dar es Salaam, kwa sababu Mtwara anakusanya ni kugombana na mapanyabuku tu.
That's true.
Atafanya nini? Wakina Harmonize hapa kugombana na mapanyabuku wakina Harmonize hapa. Kilichowakimbiza Dar es Salaam ni nini? Huko Mtwara ama unakugombana na mapanyabuku tu polini. Wanakwenda Dar es Salaam wanaanza kukusanya maplastiki.
Junior, asante.
Alafu nchi ya 6 kwa madini duniani ina almasi ambayo haipatikani duniani, almasi ya blue, ina tanzanite ambayo haipatikani duniani, hayo madini. Na sasa tuna madini ya kutengeneza gari aina ya Tesla. Alafu mtu unakuja unaniambia eti kwamba eti nchi haina nini? Haina rasilimali. Rais wa nchi anasimama, nchi haina rasilimali, kwa hiyo tukaze mkanda, wakati hela anazo Abduli, anazo Kikwete. Marehemu Lowassa ametengeneza apartment Sweden kwa mujibu wa bili hiyo ilinasa hiyo. Ana apartment za kutosha ambaye waziri wa Sweden hana. Waziri wa Sweden mpaka anashangaa, hawa watu mimi nawasaidia kutengeneza madawati huko, wao mbona wanamiliki majumba ya kifahari Tanzania hiyo, wanaishi vizuri tu.
Yaani Msigwa ilipaswa achukuliwe anyongwe hadharani. Msigwa Samia.
Hawa kina Msigwa wasione hivyo, wanapewa maiki kwa ajili ya kusema uongo.
Huwezi kuja kuongea upumbavu na kati watu wamekufa. Yaani Msigwa kama unanisikia, wewe ulipaswa kunyongwa hadharani.
Ni wezi tu, anaiba hela za kiwanja cha Mkapa. Kuna skendo kwenye kiwanja cha Mkapa pale, msisikie. Subirini watoke madarakani utasikia.
Unyongwe, upigwe viboko kwanza kabla hujanyongwa.
Msigwa na Mwana FA wametumia mabilions ya pesa pale kwenye kile kiwanja, wamejenga majumba, wameweka, wamejitengenezea maufahari fahari.
Pumbavu kabisa.
Msigwa na Mwana FA nadhani mnajua. Alafu nchi imeshafilisika, kumbe wanaishikilia watu wachache.
Mrekodieni Msigwa hivi hii clip, mwambieni ni mpumbavu sana.
Kwa nini walitumia nguvu kuua watu? Walitumia nguvu kuua watu kwa sababu walijua wanakwenda kutoka madarakani.
Nuru uko nje huko Tanzania. Sasa unataka ujue niko wapi ili ufanyaje?
Kwa mujibu, kuna mwandishi wa habari leo hapa amesema, ni mwandishi kutoka Tarime.
Haitasaidia chochote. Huu ni muda wa kukomboa nchi. Sio muda wa kujua niko wapi. Haitasaidia chochote.
Siwezi kuiplay hapa, sauti yake sio kubwa. Ni mwandishi kutoka Tarime, alishiriki maandamano akiwa na kamera yake, anarekodi matukio.
Walipomuona anarekodi maiti mbili zilizokuwa mbele yake, mwandishi wa habari, walimkamata askari wakaanza kumtandika na wakamfunga kamba shingoni watake kumnyonga.
Yaani Msigwa hata familia alionayo, hata mke alionayo ana hasara kubwa sana. Familia alionayo wana hasara kubwa sana kupata mtu kama yeye.
Bahati nzuri akasevu, lakini aliunganishwa na watu waliokufa, akaenda kuwekwa kwenye kulala kwenye damu za waliokufa.
Msemaji wa Ikulu.
Anawaambia jamani, nini ni mwandishi na kamera hii hapa. Anakula kipigo, kala kipigo kweli kweli. Bahati nzuri mke wake enda kumtazama siku ile ya tarehe 31 kuangalia watu waliokamatwa, wakamkuta.
Yo, thank you. God bless you.
Akaandikiwa andikiwa pale, ameshakula kipigo kwa yumo anahojiwa. Hapa anapohojiwa alikimbia Kenya, alikuwa Tarime, kapenya hayo manjia ya mapolini polini huko Hispania, kakimbilia Kenya.
Wanatumia kwanza Biblia yetu na misahafu yetu vibaya, washenzi hao.
Haya mahojiano kayafanyia Kenya. Amekimbia familia yake. Saizi ana siku karibia mwezi sasa, hayuko mbali na family. Anasema polisi ilizidiwa nguvu Tarime, wakabaki hawana chochote. Baadaye wakapata oda ya kuua. Hiyo ndio iliyokimbilia, kwa sababu huyo mwandishi anasema walipiga maji ya kuwasha yakaisha, wakapiga bullet za plastic zikaisha, wakapiga bomu za machozi zikaisha, watu bado wanakuja tu. Ndio wakaamua kupewa oda ya kuua. Ile kuua ni oda kabisa, ilitoka kwa mama ile, hawana kona kona, wasiwadanganye. Mwandishi wa habari huyu anasema iko video huko, kahojiwa akiwa Kenya huko. Mwandishi anayemhoji analia, binti analia, na yule mzee analia, mzee mtu mzima, mwandishi. Alafu Msigwa anatoka anasema eti waandishi hamtoi ushirikiano, ukaniue. Hivi unaweza ukamchukua Kitenge akaripoti Tarime, ukamchukue Oscar akasimame Mbeya, ukamchukue Zembwela eti akakae sijui Mwanza alete matukio, eti Mwanza hapa naona wanauawa nini na nini, anaripoti kutoka FM Wasafi. Pumbavu kabisa huyu Msigwa anatudanganya hivi hivi. Hakuna mwandishi yoyote Tanzania aliyekubaliwa kuripoti tukio lolote. Waliripoti watu wa nje tu, Al Jazeera, BBC, na hakuna wa ndani aliyefanya, na hawajaweka jeuri yoyote ya kumzuru yoyote mwandishi wa nje. Hawana jeuri. Kama jeshi letu lenyewe risasi zinakaa Dodoma, bunduki zinakaa Mwanza, mna jeuri ya kumgusa mtu wa CNN eti akamatwe anyongwe? Nani? Labda yule Trump hayupo. Labda yule Trump hayupo. Huyo tu askari waliosema wamekamata Marekani Tarime, mmeshazipata fununu tena. Trump juzi limeulizia tu likasemaje, eti nasikia kuna mtu kaka yuko wapi? Mmesikia? Kaishaachiwa zamani. Mmemsikia? Nani tena anasikia zile tetesi eti kuna Marekani na mabomu? Tuambiane huko kwenye comment. Hawa watu hawa wanacheza na hisia zetu tu. Hawa wa kila mtu wenyewe ni kukamata binti Kigoma, kukamata wakina Mwaipaya, kukamata wakina nani, yaani wenyewe ni kukamataga wale wanaojua wanyonge wao. Wewe unaweza kuniambia pale Dar es Salaam hamna watangazaji wa Al Jazeera? Ana jeuri ya kuwafuata? Wapo na hawakamatwi. Hawawezi. Hawana ubavu huo wa Tanzania kwenda kumkamata na kumfunga, kumnyonga. Hawana. Hawana. Watu wenyewe wanadaiwa trilioni 107. Wakiambiwa lilipe kwa pamoja, wanaojeuri. Tusikubali.
Shukrani.
Hii imekuwa ni nchi ya uongo.
Share live nani watu familia ya Instagram. Share live.
Rais kadanganya, msemaji kadanganya. Nitamaliza na uongo wa rais. Rais amedanganya siku ya kwanza waandamanaji ni wageni, sio wa Tanzania. Siku ya pili waandamanaji walifuata mkumbo, hawajui watendalo. Ya tatu waandamanaji walipewa na hela na NGOs.
Junior, asante.
Siku ya nne waandamanaji wamepewa hela kutoka Kenya. Huyo ni rais wa nchi, ana kauli nne tofauti. Sasa huyo mzungumzaji wa serikali atatuambia nini? Kapewa swali tu zito moja tu, unaweza kutuambia maiti zilipo? Kwa sababu tunaona watu wengi wanalalamika miili ya ndugu zao.
Hawezi jibu.
Swali zuri sana, ameferi kulijibu. Kwanza alifikiria akapaniki, anayesukumizia polisi.
Thank you so much.
Hilo siwezi kulijibu mimi, kawaulizeni polisi.
Wakaulizwe polisi, wakati mpambe wako ndio amiri jeshi mkuu. Polisi wa nini huko? Nikamuulize Kuruti huyo wa nini? Wewe ndio final say.
Hao UVCCM achane nao, achane wale nondo hapo.
Nikamuulize Kuruti. Unaona walivyo? Eti amesukumiziwa mlilo huko tayari, wakati swali linakwenda kwenye ofisi yake. Yeye ndio muamuzi, na mama alisema kabisa hawa watu wanafata mkumbo, na mama alisema atawaachia baadhi. Unaulizwa haya, wanataka maiti zao, alafu unasema nini? Alafu maiti za Mwananyamala unasema zimetengenezwa picha kutoka Kenya. Na kuna ingine nimeshangaa mama anasema kwamba watu waliokufa hawafiki 20. Anyway, mimi nimemaliza. Nadhani labda tukurudishie Habil.
Hapana, nimeona pia kuna watu wanasema wanataka kuongeza kwa kama tuwasikilize pia niko sawa kuwasikiliza.
Okay.
Kuna watu wameomba hapa chini lakini kwenye request hawapo. Kwa
Ngoja
Kuna mtu anataka
hiyo kama
niangalie hapo watu,
kuongea, kuna mtu anataka kuongea
pandia
ngoja
hapo jamani, TikTok.
au bonyeze request.
kuna watu na sio lazima kuomba chini, kuna watu hapo juu hapo muda mwingi.
Mnataka kuongea? Kuna mtu anataka kuongea hapa jamani, ni mconnect.
Sio lazima chini. Kuna mtu mmoja alikuwa wa kwanza kabisa, kuja nimtafute.
Mimi. Je, unataka kuongea?
Alikuja wa kwanza kabisa.
Je, unmute. Sama.
Sija ameshakata, sija amekata tamaa. Naam.
Kuna mtu anataka kuchangia huku upande wa kwangu huku.
Okay, fungua tu mic.
Je, fungua mic.
Ya, tayari haina noma, tayari nimefungua.
Una dakika 2 twende. Haya twende.
Cha kwanza naanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa naona jinsi Tanzania inavyoelekea, tunaenda sehemu nzuri. Na kitu kingine ambacho naweza nikachangia, nataka niongee maneno mawili tu na basi, hakuna maneno mengine. Cha kwanza, tujipongeze kwanza, tunajitahidi na tunaendelea kujitahidi. Cha pili, tusichoke, Tanzania ni yetu. Asanteni sana.
Mwingine jamani, kwa nafasi ya upendeleo. Sama, nani Sama, ndugu zangu huko haonaga maneno mengi, wanapiga nondo chache. Tunaendelea mbele. Mwingine?
Weka hata watatu huko. Weka hata watatu huko.
Jamani, mwingine? Haya, Judas. Hapa juu hamna mtu ambaye anataka kuchangia? Nyie watu hapa juu. Je, ndo amechangia mwenyewe. Okay, panda nani? Panda. Kwa hiyo since mmenyamaza kimya, ngoja nipandishe mtu mwingine. Yeah. Tupo. Samaira sasa ongea, unmute sasa. Mbona sasa mnani mimi nataka watu ambao wako sharp. Karibu Juda. Karibu. Jesus. Sama. Nani Samaya sijui nani huyu. Sasa nipo kwenye Sama endelea sasa, hao watu wananidondosha, wananiangusha sana. Endelea.
Nidhani unasema Samuya.
Kuna mtu ana jina linaanza na Sama hapa. Nikasema hey, nikasema labda ni nani, ni dada yake na Sama ni.
Samuya.
Hao watu wamemute. Endelea tu huko kwako, wamemute, wananiangusha hawa watu. Kaka nipo, okay, ngoja. Omba request nani Shuka Boy, omba request.
Okay, basi siasa karibu.
Okay, asante, asante sana, asante sana.
Siasa fungua hapo.
Sasa mimi niseme kwanza, naona mic ya Nuruvazi bado iko wazi. Mimi niseme kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania, hii mizigo ni mizigo ambayo sisi wa Tanzania tunaibeba.
Sasa nyewe hapa nafasi ya kuongea mnanyamaza kimya. Kwa hiyo sasa nyinyi mmepanda hapa juu kufanyaje? Wapenzi.
Hii mizigo ya kodi ambao wao wanasababisha ni sisi wa Tanzania ndio tunalipa.
Okay, tayari mtu ameshaanza kuongea huko.
Watanzania wenzangu, naombeni mwelewe hilo, na wachambuzi wameshachambua hapo kwamba hizi mambo ambazo hasara zote hizi zinazotokezea katika nchi yetu ya Tanzania ni hasara ambazo zinasababishwa na hawa watu, na sisi ndio tunazibeba.
Watu wa Instagram huku siwezi kupandisha. That's a problem. Najua mna madini.
Tunazibeba vipi? Tunazibeba kupitia kodi ambazo sisi tunalipa kila siku.
Nuru, nikwambie hoja yangu alafu utamtangaza.
Watanzania tunalalamika, tunasema kwamba hatuna ajira.
No, utaongea mwenyewe tafadhali.
Tunakuwaje na ajira ikiwa makampuni zaidi ya 21, makampuni ambayo yalitakiwa yaajiri Watanzania mamia kwa mamia, ni makampuni ambayo yanafurushwa na hawa maharamia. Ni makampuni ambayo hawa wanaojifanya sisi wanatupenda sana, hawa maharamia kina Ngamia Suluhu pamoja na wenzake wanajipiga mbele ya kamera, wanajifanya kwamba wanatupenda sana, alafu wakati huo nyuma ya kamera huko wanazuia makampuni haya kuweza kuajiri Watanzania. Ewe baba unayenisikiliza, ewe mama unayenisikiliza, ewe kijana ambaye uko shuleni, vyuo vikuu mnasoma, tambueni kwamba hakuna ajira. Hakuna ajira kwa sababu gani? Kwa sababu ajira zenu zinazuiliwa. Makampuni ambayo makubwa yalitegemea kuja kuwekeza trilioni za pesa katika nchi yetu yanazuiliwa na Kikwete, yanazuiliwa na Ngamia, yanazuiliwa na Mchengerwa, yanazuiliwa na watoto wa Samia pamoja na watoto wa Kikwete pamoja na wahuni wengine hao. Sasa jiulize, wewe mtoto unaotoka familia ya chini, ni nani atakuja akuajiri? Ni nani atakuja akupe ajira? Ni nani atakuja atoe ajira katika private company na sekta za serikali na sekta zingine binafsi kubwa ambazo zinatakiwa zikuajiri wewe haziwezi kuajiriwa kwa sababu zinafukuzwa katika nchi yetu kuweza kuwekeza.
Jaribu kuwapandisha watu.
Sasa jiulize,
Hello, Nuruvazi.
huyu haramu ambaye wewe unampambania, ambaye wewe sio kichwa unampambania, je,
Ngoja kwanza mute kwanza, ngoja tumalize kuongea tutaongea.
Na maswali ya kukuuliza mbele ya Watanzania.
anakutakia mema? Ifike wakati wa Tanzania tuweze kufungua macho, tuweze kuangalia kwamba hawa watu hawana nia njema kwetu.
Huyo Nabil Kabil ni nani?
Kwa swali unataka kuniuliza hiyo?
Tengenezaji ajira kama unafukuza watu, maana yake watu
Nabil Kabil ni nani?
Ni
wanafukuza
Kwa sababu
Mtanzania.
watu wanasema kwamba hii serikali haina nia njema na wewe kijana, na wewe mwananchi yoyote.
Nabil Kabil alikuwa tangu 2000 something I have a proof.
Ni Mtanzania.
So why you bring such a bitch to lie Watanzania wadanganye?
Maana yake ni kwamba tunakosa dawa kwa sababu makampuni ya madawa yamekuza chini. Maana yake ni kwamba wanataka sisi tufe, wanataka sisi tuwawe, wanataka sisi tusiwepo dunia hii.
Nimejua ukweli Nuruvazi. Nuruvazi nilikuwa nakuamini, lakini wewe Nuruvazi ulituangusha kama Watanzania.
Ndiyo maana yake, ndio msingi wa hicho kitu.
Wewe Nuruvazi, Nabil Kabil mmemtengeneza wakati alikuwepo siku nyingi, ninazo video zake.
Kwa hiyo pia vilevile naomba siku tunapata ukombozi, tutengeneze makumbusho haramu ya kuwaweka hawa watu ili iwe historia kwa wanafunzi wetu kuweza kujifunza kwamba hawa walikuwa ni maadui wa Tanzania ambao waliua Watanzania zaidi ya 20,000 na wakaweza kuzuia makampuni ya uwekezaji ya kuweza kuja katika nchi yetu kwa ajili ya Watanzania kupata maji, kwa ajili ya Watanzania kupata ajira, kwa ajili ya Watanzania kuweza kupata mema ya nchi.
Pumbavu sana. Wewe unataka kuongea upumbavu huu? Kuongea upumbavu huu?
Badala yake wanaombea Watanzania tuweze kuwa wauza sumu, tuweze kuwa wauza miogo, tuweze kuwa wauza baiskeli, tuweze kuwa na viajira vidogo vidogo ambapo ukipata kinyumba na kigari unaona kwamba haya ndiyo maisha.
Babu hapo. Poleni jamani, tumepata na kirusi, ni kirusi kidogo sana, kishetani.
Watanzania, mimi ni wasii kitu kimoja, na Abili naomba nimuombe kitu kimoja, kama inawezekana tupate hizo taarifa, tuwe pia tuzishare na hawa ndugu zetu vipofu ambao hawaoni wala hawasikii, tuwafungue macho, kwa sababu kuna vijana wengine, kuna wazee wengine wenye rika tofauti ambao bado hawajui huu ukweli na bado wanaendelea kumwamini huyu haramu ambaye yuko madarakani.
Sijali. Sio kumtoa tu nimemblock.
Hizi taarifa zikipatikana, hususan zile za vifo ambao watu wengi wameuawa, tuzitembeze kwa jamii huku tukiwaonyesha kwamba hawa ndio maadui wetu, wamemuua fulani Tarime, wameua huyu, wamemuua Soka, wamemuua sehemu fulani.
Watu wa CCM wana moyo ya kupiga inaenda hivi. Tilieni mle nondo.
Tuzisambaze hizo taarifa namna inavyowezekana, ili tuweze kutia sumu, tuweze kutia uchungu, ili chuki iweze kuendelea na watu waweze kufumbuka macho kuweza kujua adui wao ni yupi mpaka saa hizi, kwa Watanzania ambao hawajaweza kuweza kupata huu ukweli.
Tilieni mle nondo.
Ndugu zangu Watanzania, mimi nawaambia hivi, kwa hawa watu walioko madarakani hawana nia yoyote njema, hawana mawazo yoyote mema. Kama gizani wanafanya kuzuia vitu ambavyo ni vitu vizuri kwa Watanzania, iweje katika mambo ya wazi watafanya kitu gani? Maana yake ni kwamba wanataka wao na familia zao ili ziweze kunani. Na ukitaka kuangalia huo ushahidi, angalia namna wanavyoandaa familia zao, angalia namna wanavyoandaa familia zao.
Mtu anataka kuchangia, andika hapo chini.
Kumbuka kwamba Kikwete ana watoto wake.
Nimegundua sasa hivi naweza kumbe nikapandisha.
Tusipomwondoa Kikwete, tusipoiondoa CCM, watoto wa Kikwete watakuja warithi hii nchi.
Shukrani.
Wakirithi hii nchi, maana yake watakuja wakave yale maovu ya Kikwete ambayo amefanya. Watoto wa Samia wapo. Kama Abdul saizi anaua, hajawa hata rais, hajawa hata kiongozi wa kijiji, na anamiliki jeshi, analiweza kuliamrisha jeshi.
Yaani wanawake mnaniangusha sana.
Unafikiri mama yake akiondoka nani atabaki? Maana yake anataka Abdu pia arithi hiyo mikoba, anataka mtoto wa Mchengerwa arithi hiyo mikoba, anataka mtoto wa Amir Haji arithi hiyo mikoba. Tusipoiondoa CCM na kizazi chake na mizizi yake mpaka chini mpaka juu, Bado tutakuwa hatujaweza kufanya kazi. Lazima tuiondoe CCM, lazima tuondoe hawa mafisadi, na pia sio kuwaondoa tu, wafungwe, wawajibishwe na wanyongwe, tuweze kuondoa hii laana, kwa sababu hii ni laana ya kizazi ambacho wanarithishana. Ukitaka kuamini wanarithishana, baada ya Kikwete alikuja nani? Baada ya nani akaja nani? Amekuja Samia. Maana yake wameshachagua mpaka mtu baada ya Samia atakayekuja. Kwa hiyo dawa ya kuondoa ni kuwanyonga wafe na vizazi vyao pia viweze kuondolewa kabisa, visahaulike, visishike uongozi. Tusikubali huko miaka inayokuja, sijui mtoto wa Kikwete, sijui mtoto wa nani, na hivyo vyama vingine vya kijinga kijinga ambavyo vimeshiriki katika mambo ya kijinga waweze kunani, kwa sababu hao ni wanamtandao. Tunapokataa, tunapotaka mifumo mipya, tunataka mifumo mipya. Vile vyama ambavyo vimeshiriki pia katika kuleta kuteketeza haki za watu wengine na kushirikiana na hawa maharamu manyang'au, pia viondolewe vyote, yani vyote viondolewe. Na mimi nawasihi wazazi huko mnako huko kijiji, kama unamiliki nguo ya CCM na bendera ya CCM bado iko kwenye nyumba yako na kadi ya CCM bado iko kwenye nyumba yako na bado unaendelea, basi wewe pia utakuwa ni haramu. Mtoto wako, jamii yako waweze kukutenga. Naomba kitu kingine cha mwisho kabla sijawachia watu wengine. Jamani Watanzania, narudia kusema, nilisema jana, narudia tena kusema, tuna petition ya Amnesty International iko pale.
Ukipanda zima kamera.
Nashangaa wananchi, vijana wenzangu wa Kitanzania, kwa nini tunashindwa kuwa wazalendo kwenda kujaza hiyo fomu? Tunasubiri kitu gani? Tunasubiri nini kusambaza ujumbe kwamba tarehe 9 Disemba tunaandamana, tutoke wote kwa wingi, na kutakuwa na ulinzi na kutakuwa na masatellite na kutakuwa nini? Hizi ndio taarifa zinatakiwa zitembee kote. Naomba niishie hapa, nisiseme sana kwa sababu niachie watu wengine. Umoja wetu ni nguvu yetu.
Unataka kuchangia ndugu yangu uliyepanda hapa juu?
Aluta continua, mapambano yaweze kuendelea. Hatuogopi, hatununui woga, tutapambana mpaka siku ya kikomo tutakapopata mafanikio yetu, tutakapopata mifumo mipya.
Wewe nipandishe.
Mungu wabariki Gen Z, Mungu wabariki Watanzania wote, Mungu tubariki wote, tupe umoja, amani, tupe umoja, mshikamano na nguvu katika jina la Amen.
Amen. Sama, Captain,
Hey,
tupate mtu mmoja hapa kwangu achangie.
nakusikia. Okay.
Wa mwisho alafu utamruhusu Wabili. Nani Kemi karibu. Au na ngoja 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 subiri kwanza.
Niruhusu.
Ena ngoja kwanza, ngoja Kemi kwanza achangie alafu ukaa hapo Ena. Haya Kemi karibu.
Na mimi naomba ruhusa.
Karibu.
Sasa ulimaanisha mimi Kema ni Chimi.
Wewe sawa Chimi, tuiane radhi tu.
Sasa ehe. Sasa ndugu zangu, mimi kwanza, mimi ninafurahi sana, hii mijadala ni mizuri, tumepata bunge ambalo sisi tunaongea hoja zetu wananchi, sio hilo bunge ambalo linatumia kodi zetu kuongea upumbavu humo ndani. Hili bunge mimi ndo naliona ni bunge letu sasa. Sasa niende moja kwa moja kwenye hoja. Tumemsikia Msigwa. Msigwa kaongea upumbavu, upumbavu, upumbavu. Kitu cha kwanza amekuja kutuambia CV yake ambayo amesoma kama mwalimu wa UPE, walimu pasipo elimu. Hajaongea chochote zaidi ya kujipigia kampeni, sijui tutajenga hiki, tutajenga hiki, tutajenga hiki. Alafu ukimsikiliza vizuri hajakanusha ripoti ya CNN, manake iko sawa. Kingine analalamika kwamba eti CNN wametoa ripoti yenye upendeleo. Ukimuuliza kwamba hiyo ripoti ni ya upendeleo, imempendelea nani? Yenye upendeleo sehemu gani? Imewapendelea wananchi. Sasa kuwapendelea wananchi ni kosa? Umeshanielewa? Haja specify kwamba ni ya upendeleo, imependelea upande gani? Umeshanielewa?
Mm.
Na hizo media za Tanzania ambazo wanazitetea zenyewe ripoti zao zilikuwa two sided au side ya watawala. Umeshanielewa? Sasa sisi hiyo hatuwezi kukubali viongozi wa namna hiyo. Kingine, kama anaona CNN wamefanya kazi unprofessionally, kwa nini tusiwashtaki sisi kama serikali? Si serikali si ya kwetu?
Mm.
Serikali imechukua hatua gani?
Point.
Kama imeona CNN, BBC, DW wamepotosha, si tuwashtaki sasa?
Unaona, yani tatizo la hawa viongozi wanahisi kama wanawaongoza watu wapumbavu, wale Watanzania wakimbiza mwenge mbio mbio. Ushanielewa? Sisi sio wale Watanzania wakimbiza mwenge, sisi ni Watanzania ambao unaweka hoja, tunajibu hoja. Sasa leo Msigwa kaongea upuuzi, anatutapia elimu yake, mshanielewa? Maana yake kama ile ndiyo hotuba ya serikali, basi ni hotuba ya kipumbavu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, sisi kama hili bunge sasa, hili ndo litakuwa bunge letu la kuongea hoja za wananchi, mshanielewa?
Mm.
Na sisi tumeshasema tukiwa tunajadili mambo yetu humu, pointi zetu zijibiwe. Huwezi ukatuita sisi wafata mkumbo. Sisi sio wafata mkumbo, sisi tunaelewa tunachokipambania. Sasa kuna upumbavu mwingine ambao wanauongea tangu miaka ya nyuma ya kwamba wanaohamasisha maandamano ni watu wako nje, halafu wanawatapeli watu ambao wako ndani. Sasa niwaulize kitu ndugu zangu, sawa? Sisi kwani tunachoangalia ni hoja. It doesn't matter hizo hoja zimetoka na mtu wa nje au nini. Zile sababu ambazo tumeorodhesha zinazotufanya tutoke, sawa? Je, ni hoja sahihi? Tunapodai katiba mpya, je, ni hoja sahihi? Tunapodai tunataka kiongozi ambaye tutamweka sisi, tutamuondoa sisi, je, ni kitu sahihi? Sisi tunaona ni kitu sahihi, ndio maana tumekidai kwa muda mrefu, hawataki kutupatia, tunakidai kwa nguvu. Umeshanielewa? Sasa unaniambiaje kwamba ninataka yote hayo alafu nimeandamana kwa mkumbo? Kingine wanasema hivi, watu wanaohamasisha ni watu 10 tu, wanaorganize halafu wanawashawishi watu milioni 60. Kuna stori moja ya Socrates inasema hivi. Socrates ni mwanafalsafa wa Ugiriki, aliwahi kushtakiwa na serikali yake ya Kigiriki kwamba anafundisha mafundisho ya kupotosha umma na vijana wa Kigiriki. Wakati walipopandishwa kizimbani mahakamani, akapewa nafasi ya kujitetea. Socrates aliwauliza hivi: kama mimi peke yangu mafunzo yangu na mafundisho yangu yanapotosha jamii ya watu wote hawa kama taifa, na nyinyi wote viongozi mko wengi mnafundisha mafundisho ya kujenga na kutengeneza jamii, je, inawezekanaje mimi nikashinda? Sijui mnanielewa vizuri.
Yeah.
Nyinyi wote mnafundisha jamii, hampotoshi jamii, lakini mimi niko peke yangu napotosha jamii. Je, inawezekana kweli mimi nikashinda? Na kama mimi nitashinda, je, hamuoni kama nyinyi ndio wapotoshaji wa kwanza? Hiyo ni mfano wa Socrates. Na huyu Socrates sasa mimi namfananisha na Mange wa kizazi chetu. Ushanielewa? Wanamsingizia sana yule dada, lakini tunaangalia hizo point. Kwani ni mara ngapi maandamano yameitishwa Watanzania wa kutoka kipindi cha nyuma? Si mara nyingi. Inawezekanaje sasa hivi? Maana yake tumefika hatua, tumesaturate, tumeelewa madini, tumeelewa sisi ni nani, tumeelewa sisi tunatakiwa tufanyeje kwa ajili ya taifa letu, si ndio Mr.
Yeah, man. Yeah.
Speaker?
Yeah, exactly.
Sasa Mr. Speaker, ehe, safi sana. Sasa Mr. Speaker, sawa
Unasikilizwa na watu 3,000 karibia 10,000 na tuendelee babangu, dakika nani sekunde 50 alafu umalize. Tuache na wengine kwa upande wa nani wa Sama wa bunge kubwa.
sawa sawa Mr. Speaker, sawa Mr. Speaker. Sasa namalizia na kusema hivi, sawa, sisi vijana Gen Z ndio waokozi wa taifa hili. Sisi hatuna bunduki, sisi hatuna hayo mapesa, sisi hatuna madaraka. Sisi tunachomiliki ni akili, tunachomiliki ni teknolojia, tunachowazidi ni uwezo wa kucheza na teknolojia, kwa sababu mimi hapa nimeweka bando la 2100, sawa, lakini ninaweza kushare idea zangu na watu wote hao 1,100 kitu, si ndio?
Yo.
Kwa hiyo sina hayo mapesa walionayo, hatuna hizo bunduki walizonazo, lakini angalau Mungu ametuwezesha, tumezaliwa katika kizazi ambacho tunaweza kuichezea teknolojia kuliko hata hao wakina Kabudi, kuliko hao wakina nani, kuliko hao wapumbavu wote ambao mwisho wa siku hoja zao eti ni kwamba kuna mtu mmoja akaunti za TikTok 200 eti hizo ndo hoja. Mtu mmoja anamiliki akaunti za Instagram 20. Kwa hiyo ana comment huku, ana comment huku, anajaza. This is very stupid. Mimi na usukuma wangu sijawahi kuwaza upumbavu kama wa Msigwa. Mimi bana, naomba niishie hapo Mr. Speaker. Sawa. Ili watu wengine wapate nafasi ya kuchangia.
Shukrani sana bwana nani Shimi.
Wabariki sana.
Karibu sana, shukrani sana.
Kule najiita mkuu wa nyumbani kwangu.
Sama, shukrani sana.
Kwa hiyo
Kapteni, shukrani sana.
nimehamia huku.
Umesikia nondo hizo lakini jamani.
Okay. Yes, nimesikia msukuma mwenzangu anapiga nondo za Kisukuma.
Eh,
Okay.
hakuna msukuma fala kumbe.
Okay basi Atozi piga dakika 2 hapo amalize Paris, basi tumalize, aingie Abdu nani Abil, tuendelee na nondo.
Kimi umetisha sana.
Asante sana ndugu zangu, ninashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini pia naomba mniwie radhi kwa sababu kila siku ninakuja na sauti mpya. Yote ni kuhakikisha ya kwamba tarehe 9 tunafika kwa wingi.
Naombeni watu 400 ambao mko hapa TikTok. Naombeni watu wote tumfollow Kimi.
Sasa nilikuwa nina masuala mawili hapa.
Shimi. Naombeni tumfollow.
Swala la kwanza, kaka Mbili hapa alikuwa akizungumza, lakini pia watu mbalimbali tumezungumza.
Mtu anaongea vitu vya maana, kwani tusimfollow? Naombeni tumfollow.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho Watanzania nataka tukifanye kwa pamoja, kwa sababu inafahamika ya kwamba tarehe 9 ndo tutaanza harakati zetu za kupambana dhidi ya wizi ambayo inafanyika mpaka Mtanzania anashindwa kufaidi matunda ya nchi. Sasa nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa hivi? Paralysis ya mtaani inatakiwa kuanzishwa in effect mara moja, yaani tuanze kugoma kununua ile kitu unaona kabisa hapa CCM ndo zinafanya biashara kwenye mtaa wako, kataa kabisa, fanya kabisa kukataa hizo biashara.
Yuko TikTok huyo.
Paralysis anatakiwa kuanza immediate effect mara moja tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nina kauli kabisa kwa sababu tu CCM anachezea nchi yetu, tuanze paralysis mapema, tuanze kufanya rehearsal za kuparalyze nchi yetu in effect, yani muda tunazungumza sasa hivi.
Thank you.
Lakini pia ndugu zangu, naomba tufumbue macho. Nchi yetu Tanzania ako na fursa nyingi, mpaka watu za nje zinakuja kutaka kuwekeza hapa, ni kwa sababu tu kuna kila kitu ambacho kinahitajika muhimu kwa ajili ya kufanya maendeleo. Nchi yetu Tanzania ako na rutuba, ako na madini, rasilimali watu, hifadhi za maji, kuna maziwa, kuna bahari, lakini pia tumebahatika kupata vivutio karibu zote za kidunia. Sasa kwa sababu tu ya watu wachache tunakuwa tunanyanyasika, tunanyimana fursa. Unakuta mtu anasoma hapo na degree 3 mpaka master PhD huko, lakini mtu ambaye anafanya kazi pale unakuta ni kama Baba Levo.
Tayari ishashughulikiwa.
Mfano bunge letu sisi linatakiwa kuwa bunge lina wasomi tu, kwa sababu ile ni sehemu nyeti, vitu vingi vinapitishwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini tunashindwa kufanikiwa kwa sababu mtu ambaye yuko pale haina akili. Serikali yetu inatakiwa kuwa na mifumo ambayo inafanya kazi kwa kujitegemea, lakini unakuta leo hii lungu sito zimekaribiwa na limekabidhiwa kwa mtu mmoja ambaye ni rais, anaamlisha kila kitu na anachagua mtu ile anataka pale katika madaraka. Kwa ndugu zangu, tufumbue macho, tuwe kama siafu ile imechanganyikiwa. Ukidondosa tu kitu katikati ya njia, kila mtu anatawanyika kutafuta usahihi uko wapi. Sisi tunaweza tukafananisha kama ni siafu, lakini siafu zikuungana kwa pamoja zinavuka mto na zinavuka sehemu yoyote ile ambayo zinataka kuelekea. Kwa ndugu zangu, ninawakumbusha paralysis ianze immediate effect. Sasa hivi tunapozungumza muda huu, usinunue kile mtu unaona kabisa hii ni kitu ya CCM au ni kitu ya fisadi, tupa, achilia mbali. Kama unaona ni gesi, sijui ni gesi ya huyu nani anajiita huyu, usinunue.
Thank you.
Unaona kabisa mtu imekuja na kanga ya CCM ama kuja na kofia ya CCM kwenye duka yako, akiuliza sukari ipo, hata kama naiona sema hakuna, zimeisha hizo zote, ziko sitaoda. Kwa ndugu zangu, ninashukuru sana, naomba nirudishe maiki kwa host.
Asante sana.
Okay, asante. Nani huyo? Atorizi.
Mzee wa kuzibadili lugha. Naona sasa serikali tulipofikia. Yaani watu mpaka anaamua awe Mmasai wakati mtu labda ni Msukuma.
Jitara yuko vizuri.
Yaani nchi imekuwa mbovu kweli kweli. Yaani mimi saizi nianze kutafuta lugha ya Kikurya. Yaani naiogopa. Yaani serikali, yaani jamani tunaishi kwa mazingira magumu.
Huyu ameigiza sauti.
Mwangalia mtu anaamua awe Mmasai ili kuokoa maisha yake. Mtu anaamua awe Mmasai kuokoa maisha yake. Akiamua kutumia lugha yake asili amekwenda na maji. Yaani nchi imekuwa tumefikia pabaya sana. Ni pabaya sana. Inatisha. Inatisha kwa kweli. Yaani mpaka nimecheka mimi mwenyewe. Jamaa alipoigiza sauti ya Kimasai kwa ajili ya kuihofia serikali.
Na ametoboa.
Hii ni kitu fulani mbaya sana. Mbaya sana. Okay. Nani Mr.
Kaka Sama, samahani.
Pares,
Kaka Sama,
ungemalizia sasa alafu tumwachie Abili. Unasemaje Masai?
nilikuwa nasema mi niko na sauti zaidi ya 50. Kwa hiyo kesho mkija kwenye live yangu kwa sababu nimeanza kwenda na live, mkikuta kuna sauti mpya msistuke, ni mimi yule yule A to Z Curiosity. Asante sana.
Watu wanatetea maisha yao mpaka wanaamua kujiamua kuwa wanamcheka.
Okay. Haina neno. Yote ni kwa sababu ya serikali inavizia wanadamu. Yote ni serikali. Tunadhani wewe ungekuwa Masai, ungekuwa unakaa kwenye nchi yenye usalama. Anyway, Mr. Pares malizia alafu tumwachie Abili kidogo.
Ya, asante asante.
Abili bado yupo jamani, bado nondo zinakuja.
Sasa mimi nina jambo zito. Gilishon, popote ulipo, kaa kwa kutulia.
Nasikia watu wameshaanza kumtengenezea nani za uongo CCM.
Guys, kwenye hizi kesi ambazo alikuwa anazitaja hapa Brother Habili, kuna kesi moja nimeshinda naisoma kuanzia asubuhi. Nimesoma kesi nyingi sana, lakini kuna moja ambayo nilikuwa naomba ni share hapa pamoja na nyie, pengine labda wengine wanaweza wasipate access, lakini imeniumiza sana. Hii kesi
Makopa kopa msiache jamani. Utafungiwa.
inayohusiana na Eco Development.
Okay, endelea.
Ya, asante. Kesi inayohusiana na Eco Development. Kwa sababu kwa nini imenikumbusha mbali sana? Kwa sababu nimekumbuka tu direct kwamba kuna ndege iliwahi kuzuiliwa Uholanzi, yani ilikabwa, ndege ilikamatwa nchini Uholanzi, ikakabwa kwa sababu ya deni la Eco Development. Ilikuwa ni mwaka 2022. Hii kampuni ndio imenifanya nikatafuta nani reference sasa naweza kuipata wapi kwa uzuri zaidi. Hii taarifa imechapishwa kwenye gazeti la The Citizen la Julai 9, 2023, Jumapili. Taarifa hii guys, ilisomwa, iliripotiwa na Janet Mushi, ambayo inahusisha shirika la ndege la Tanzania ATCL na kampuni kutoka Sweden ambayo inaitwa Eco Development. Na serikali ya Tanzania kupitia kampuni la ndege la ATCL ilishindwa ile kesi. Iliposhindwa wakaambiwa walipe US dollar milioni 165.
Mo itabidi usubiri, Mo Masomo itabidi usubiri kaka.
Narudia tena, USD 165 million USD. Sasa ilikuwaje? Hii kampuni ilikuja Tanzania kuwekeza kwenye kiwanda cha sukari Bagamoyo, na walikuja kwa ajili ya kutengeneza nini? Walikuja kwa ajili ya kutengeneza local sugar. Mradi wa pili waliokuja nao ilikuwa ni renewable electricity, na mradi wa pili watatu waliokuja nayo ni fuel. Kwa hiyo tungepata sukari, tungepata umeme wa kutosha, tungepata na nini na mafuta fuel, kwa maana ya haya mapetroli manini ya. Sasa ndugu zangu, kampuni hii ilipokuja ilikuwa na uwezo, ilikadiriwa kwamba ingekuwa na uwezo wa kutengeneza at least minimum kiwango cha chini cha ajira 20,000. Ajira 20,000 kwa watu. Sasa kwa nini nimenani hii taarifa Siku ya Alhamisi Julai 6 mwaka 2023, msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerishon akiwa Arusha alisema kwamba ndege hiyo imerudishwa, lakini hakusema ilirudishwa kwa misingi ipi. Sasa basi guys, ndege hiyo ilizuiliwa kwa takriban kuanzia mwezi wa 12. Kwa maana yake ile ndege ilisafiri, alafu wakati inasafiri, wakati inataka kurudi Tanzania ikawa imeshikwa na wale majamaa, wakawa wameshatuma ombi la kwamba ile ndege ishikiliwe ibaki kama rehani.
TikTok wanaandika Nuruvazi 1, Nuruvazi moja.
Ehe. Na sasa serikali ya Tanzania ililazimika kuvunja mkataba na hawa jamaa, ndo ikapewa kampuni ile ya Abdul. Sama, nafikiri unaweza ukanisaidia hiyo kampuni, sikumbuki vizuri. Ilikuwa na iposti posti na ilisemwa semwa sana bungeni kipindi fulani na Luhaga Mpina, kama mnaweza mkawa mnaikumbuka hiyo kampuni. Ni kampuni ya ujenzi, ni kampuni ya kusambaza vifaa vya ujenzi na ndio inayojihusisha na masuala ya uingizaji wa sukari sasa hivi Tanzania. Ndio ilivunjwa hiyo kampuni, ni ya Abdul, inajihusisha na usambaza au safi sana, ni Etel Company. Asante sana kwenye comment hapa nimeona ni Etel. Ehe. Ikapewa hiyo kampuni kuingiza sukari. Kwa inavunjwa mkataba wa kampuni ya maana ambayo ingetupa vitu vya msingi, ingetupa matokeo. Kwanza ingetupa ajira, lakini pia ingetupa umeme, ingetupa sukari na ingetupa nini? Nishati.
Hiyo kampuni mimi imeniumiza sana Itel.
Ingetupa mafuta. Ikavunjwa mkataba hiyo kampuni na tukalazimika. Guys, kitu kibaya zaidi sasa. Kitu kibaya zaidi kampuni hiyo ilikuwa imelipa US dollar milioni 52 peke yake, lakini tukalazimika kuja sisi kuilipa hiyo kampuni pamoja na fidia USD milioni 165, USD milioni 165. Maana yake kuna milioni 100 na point zilipotea. Hizo milioni sio za Kitanzania, ni USD.
Ndia hiyo. Hebu zipigeni mzitaje kabisa zipigeni mzitaje kwa Kiswahili ili waumie roho wananchi.
Narudia,
Wengine wakiona hivyo wanajua bukubee tu. Piga hapo kwa nani?
yaani mtu anakuwa anajua ni kama fulani
Wengine Watanzania hela ya kununua mabeseni.
That's a lot of money.
Piga kabisa uziseme hizo mabilioni hayo ya Kitanzania, mahela ya madafu.
Kibunda kirefu hicho kibunda.
Piga hesabu huko.
Yaani kwa shilingi.
Kwa shilingi mtusaidie kucalculate hapo, lakini
Piga kwa shilingi za Kitanzania
kwa haraka haraka nafikiri kwa hesabu zangu ni zaidi kwa standard ya dola moja shilingi 2,500, ukipiga hapo inakuja zaidi ya milioni 400.
Trillion.
Trilioni 3 na ujinga see.
Umeona? More than
milioni 400.
No, milioni 100.
sio milioni, bilioni, ni bilioni.
Hebu rekebisha huko, rekebisha huko, utawafanya watu waone kama
Trilioni 3 babangu, trilioni 3 na pesa.
ngapi?
Trilioni 3 na pesa.
Ngapi?
Trilioni 3 na pesa mingi,
Hebu sisikii vizuri.
Trilioni, trilioni, trilioni.
Asante brother Sam.
Ina maana tupigie mstari kwenye T, si ndio? Sio
Hizo babangu, hizo hela ukiamua kutandaza barabarani unatoka Dar es Salaam mpaka Arusha.
sio ti moja, ni ti za ti tatu na pi
Ni
mnasikia nyewe wananchi mliopo hapa,
kadhaa.
Hapana kidogo.
mnaona mliopo hapa.
No, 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 tusawazishe kidogo. Sio trilioni 3, ni trilioni 4, trilioni 4,
Trilioni ya hela,
imagine
trilioni 4 na manamba mingi inaendelea za mabilioni.
Hizo hela
Yeah.
matrilioni ya hela.
Sasa
ni trilioni, ni trilioni.
mnaweza mkaona jinsi gani nchi inavyotafunwa na watu wachache, kwamba hii ilikuwa ni mradi wa serikali, wakavunja mkataba kwa maslahi yao binafsi, akapewa hiyo tenda ya kuingiza sukari, na sukari yenyewe mnakumbuka jinsi ilivyokuwa inaingizwa bila kufuatwa gap sugar inayokuwa inahitajika, kiwango cha sukari ambacho kinapelea nchini.
Hizo namba trilioni 4.
Halafu majamaa walikuwa wamelipa $52 million kama ready to go project. Yani walikuwa tu wameanza kulipa, kwa sababu unapoanza unapokuja kufanya investment unatanguliza kiasi fulani cha kulipa. Walikuwa wamelipa USD milioni 52 kama ready to go project. Halafu kabla hata hawajaanza huu mkataba ukavunjwa.
Ulipovunjwa hii kesi ndio majamaa wakaenda kushtaki.
Bilioni 1 ni milioni 1,000.
Walivyoenda kushtaki ikabidi washikilie ndege hiyo.
Napigizana hesabu tulieni.
Ndege ilishikiliwa Uholanzi. Halafu ndege iliposhikiliwa kwenye parking pale kunakuwa kuna cost to incur ambazo hizo cost hazilipwi na mtu aliyekushtaki, unazilipa wewe uliyeshtakiwa. Umeona? Halafu tulivyokuja kulipa tukalipa hizi US dollar milioni 165. Mwanasheria mkuu wa serikali kipindi hicho nakumbuka alikuwa Dr. Feleshi, kama mnaweza mkakumbuka. Gerishon alikuja akatoa hili tamko akiwa Arusha. Ninalo gazeti la The Citizen hapa lina state hivyo. Msemaji mkuu wa serikali, ilikuwa ni tarehe 6, ilikuwa Mr.
Eti serikali ya bunge la hekima ina samaki.
Msigwa was speaking on Saturday, July 8, tarehe 8, akiwa Arusha ahead of the international anti-graft meeting gathering different stakeholders from the continent commencing on July 9. Alikuwa anazungumza hapa tarehe 8 Julai, Bwana Gerson Msigwa, taarifa hii.
Shukrani sana Lea.
Na hakuwahi kusema kwamba Tanzania hii ndege ilirudi kwa misingi ipi. Hakuwahi kusema mkataba ulivunjwaje. Hakuwahi kusema kwamba kwa nini tulilipishwa hizo gharama zote. Hakuna mahali ambapo aliwahi kustate the reality kwamba tulitakiwa kulipa kiasi hicho. Guys, mbali na kwamba tumevunjiwa, tumekoseshwa ajira, tumekoseshwa sukari, tumekoseshwa umeme, tumekoseshwa na mafuta, lakini tumepigwa kiwango kikubwa cha fedha. Naomba kuwasilisha.
Hiyo sasa hivi hiyo nchi sasa hivi bila kuwatoa hao CCM, yaani hakuna mtu atakayepata ajira. Mtaendesha bodaboda mpaka mtakufa.
Sama unasahau vinanda.
Yaani mmeshapandishwa kabisa.
Sama unasahau vinanda.
Kama hapo sijazungumzia ndege iliyoshikiliwa Afrika Kusini, sijazungumzia ndege
Vinanda,
Tanzania, amkeni, fungueni masikio.
iliyoshikiliwa Sweden.
Achana na watu wanaosema sijui tunawachochea.
Unaona? Kwa sababu hizi zote ni ndege zilishikiliwa baada ya mikataba kuvunjwa,
yaani watu wapigie vinanda kabisa.
Naomba namba yangu ili uniteke.
na yote tulilipa gharama billions of US dollars, mabilioni ya fedha.
Sema lile ndege alilolisanua Lissu pale ndo tulishtukaga wananchi pale tu, kumbe kuna ndege ingine nayo ilishikiliwa tu, hatujui.
Tukiwaambia kuna hela zinatumika ambazo ilipaswa ziende zikatengeneza hospitali, tuwe na hospitali za kisasa.
Hebu angalie, nani angejua haya? Kama hebu huko mmoja apige hesabu dola 500,000 ni shilingi ngapi za Tanzania, tujue happy birthday ya mtoto wa rais ilikuwa inatumika shilingi.
Mpaka leo tunahangaika eti yaani mtu akiumwa kisukari eti ndio imeisha. No.
Piga za Tanzania.
Kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo ndugu zetu wamekufa kabla wakati wao kwa sababu ya hatuna vitu vya kufanya.
Unajua tukiyasema ya Kitanzania waumie zaidi. Hiyo ya kwanza imeisha ni trilioni 4.
Yaani hatuna
Waandika hapa kwenye
Maana
means kwa sababu ya pesa zinaliwa ovyo.
comment.
ili bunge wanasikiliza na watu wa CCM. Jamani, mmetupiga trilioni 4.
Hili ndio bunge lenyewe sasa.
Mmekula hasara trilioni 4. Alafu bado mnatuambia tuwe na amani.
Kuna ndugu zetu wanakufa, wanawaisha hospitali wanakufa.
Haya, tunapiga hela za nani?
Tungekuwa na vifaa vya kisasa wasingekufa.
Sijui alikuwa Ridhiwani, sijui alikuwa yule mwingine kijana.
Kuna watu wamekufa kabla hata wakati wao.
Hebu pigeni huko dola 500,000 shilingi ngapi tujue.
Wagonjwa wa visukari wanakufa kabla ya wakati wao. Wakati
Yaani ndio
Huku
wenzetu Ulaya kule mgonjwa wa kisukari anaishi
nini
wanaendelea kupiga Brother Sama, huku wanaendelea kupiga.
hata miaka sijui mingapi.
Nataka niseme kabisa, niwe specific kwamba hiyo ndege
Polisi hufiki hata milioni.
Ngoja
ilikuwa ni Airbus
Mr. Pares. Mr. Pares.
ya
Polisi hufiki hata milioni kwenye mshahara.
Ngoja. Wameipiga huko hesabu, wanadai 1 point ngapi bilioni?
Na mnatupiga risasi wakati tunawakatia matunda takataka.
What?
1.2 billion.
Milioni. Hebu pigeni hiyo dola 500,000.
Ni dola gani? Subirini kwanza.
Dola 500,000.
Dola 500,000.
1 billion, 1 billion.
1.3.
Sina calculator.
Haya jamani. Ya, ngoja kwanza, ngojeni kwanza dakika mbili. Hebu fikirieni kwenda kununua keki tu na kuikata.
Imekuja shilingi ngapi?
Sasa mpaka unanifanya.
Jamani, mwendo wa keki.
Imekuja shilingi ngapi?
Jamani, mwendo wa keki tu na kuikata.
500,000.
Yaani mwendo wa keki na kuikata na kuweka kanyimbo tu happy birthday to you. Shingapi? 1.2 billion. Alafu mnakuja kutuambia tukae na amani. Alafu mnatuambia eti tunatoka bila, eti tunapata mkumbo.
Jesus.
Hey, tunapata mkumbo. Unapata mkumbo 1 point.
Ni
Anyway, malizia pale tumalizia bei.
Nuru, no.
Hii namba inatamkwaje?
Yeah. Nilikuwa nataka tu kusema kwamba hiyo ndege iliyoshikiliwa, kwa sababu mtu anaweza akasema oh, sijui nini, ilikuwa ni Airbus 220.
Naam. 1 billion point 3 point 2.
Tuna detail.
Airbus 220 ndio ndege ambayo ilishikiliwa Uholanzi.
Hili bunge noma, tuna detail.
Mr. Speaker, Mr.
Yo,
Speaker,
Ilikuwa ni hiyo tu.
yo.
na mimi nikate kidogo hapo.
Tunaona sisi tulikuwaga tunajua ile ndege waliomtaka kumkamata na Lissu, wanasema Lissu ndio kasababisha.
Mimi ni wa
Na ikumbuka ile ndege.
Sama.
unasikia Mr. Speaker,
Kuna huyu hapa anataka kuongeza kitu kidogo kwa sekunde kadhaa. Hapo hapo ani ajazilizie nyama.
Okay.
Tuende zetu kwa Shimi, dakika chache ili Habili aingie.
Okay, poa.
Mr. Speaker,
Karibu.
nataka niongee kitu nusu sana. Ni hivi, kwa Tanzania kwa miaka 60 ya uhuru, 64, tulitakiwa tuweje? Tulitakiwa tuwe hivi: bili ya maji majumbani kwenye nyumba ambazo ni ordinary walitakiwa wawe hawalipi, aidha kama wanalipa wanalipa charges tu 50,000 kwa mwaka mzima. Umeshanielewa? Bili za umeme kwenye nyumba ambazo ni ordinary za chini zilitakiwa mtu analipa 50,000 tu mwaka mzima kwa ajili ya charges. Zile zingine pesa nyingine zingefikisiwa na watu mwenye mashule, maviwanda, wenye mega projects na mwenye majengo makubwa kama mahoteli, magorofa. Hapa sisi Tanzania hii ndo tulitakuwa tuwe hapo. Hizi ada za watoto wa shule kuanzia chekechea mpaka huko juu tulitakuwa tulipe zero, ushanaelewa? Halafu sio tu kulipa zero, tulipe zero, halafu elimu inayopatikana ni keki, sio elimu hii, sio elimu hii. Yaani tulitakuwa tusilipe ada, halafu elimu inayopatikana isiwe na utofauti na mtoto wa Msigwa anayepelekwa fedha. Umeshanielewa? Kingine ambacho tulitakuwa tuwepo, Watanzania wote ambao wamezaliwa Tanzania, if you were born in Tanzania, ulitakiwa ukienda hospitali ukatibiwe tatizo lako bila kuombwa sumni. Umeshanielewa vizuri? Vile ambavyo vingine tungekuwa tunalipa some charges tu kidogo sana ya kuchangia huduma, lakini hivi vingine vyote serikali ilitakiwa ipambane kuongeza range ya ukusanyaji wa kodi. Kuongeza range ya ukusanyaji wa kodi maana yake nini? Kuwezesha watu wake kufanya biashara, watu wengi wao wana kazi za kufanya ili walipe kodi. Kingine tungepata pesa kwenye hiyo mabandari yetu, ila tungekuwa na bandari ambayo inakusanya pesa vizuri bila rushwa, sijui utapeli na upumbavu mwingine wowote, kwa sababu tuna vyanzo vingi sana vya mapato Tanzania, isipokuwa hatuna viongozi. Viongozi wa kila kiongozi akiingia anaangalia ananufaika nini na kiti kile.
Shimi, nashukuru sana ndugu yangu kwa ajili ya hizo nondo, shukrani sana. Tunataka sasa hivi tumsikilize Habili kwa sababu watu wanataka kumsikiliza Habili.
Basi poa jamani.
Sawa sawa.
Yeah.
Abili sasa karibu. Maana leo umeiprotect kweli. Na naamini kweli umeiprotect. Karibu Abili.
Okay, asante sana. Leo ni siku kidogo
Mani makopa kopa, makopa kopa, si unajua akiingia Abili ndio kama vile wanaona kama wameletewa bangi.
Instagram sheni live wapenzi, eh?
Makopa kopa.
Ni watu wa maana sana.
Msigwa yuko kazini, makopa kopa.
Leo imekuwa siku ambayo moyo yangu imefurahi sana baada ya kuona taarifa ambazo ninakuwa nawapea, munapata muda ya kwenda kusoma peke zenu, na hii ndiyo sababu peke yake ambayo inanifanya nikiwa natoa taarifa ni kupeni reference za kutosha ambayo muweze muende mukasome peke yenu.
Shimi mute ndugu yangu.
Na nimefurahi kwamba tumeshauriwa na watu ambayo wako na maarifa wametupita sisi kwamba walitaka lazima hii topic nirejee, na nimefurahi na namshukuru Mungu kuwapatia watu busara ya kuweza peke zao kuenda kuthibitisha zile mambo ambayo nimekuwa nawaambia. Sasa ikiwa mtu mmoja akaweza kututia mahasara ya mabilioni, naomba kuwakumbusha kitu ndogo tu, kama hiyo kesi zipo 21 na zote tumelipa. Hiyo ambayo imewaumiza mamoyo leo ni ndogo kabisa, kwa sababu ni trilioni 4 tu. Hizo zipo 21, 21 ambayo raia za kawaida tumekuwa tumechakiwa tulilipe hilo deni. Ndugu yangu, kwa sababu leo Hali yangu ya kiafya haipo vizuri sana. Najua baridi kali na maflo, niko na flu, sitoweza kuongea sana, lakini nitakuachieni habari nyingine inaweza ikawaumiza moyo kuliko hata hiyo habari niliyowapa niliyorejea, kuliko hiyo niliyorejea. Ndugu zangu, naomba mkasome taarifa hii. Naomba mkiwa Mungu amewapea muda mkaingia website inaitwa ICMM, ama ukaingia na ukitoka hapo ukaingia kwa nyingine ukasoma inaitwa IGF. ICMM maana yake ni International Council on Mining and Metals. Ni baraza ya kimataifa ambayo inashughulika na mambo ya uchimbaji wa madini pamoja na mavyuma.
Andikiwe hapo chini.
Na pia ukasome taarifa iliyochapishwa na Intergovernmental Forums on Mining, kwa sababu ya majamaa ambazo nimeongea nao wamethibitisha kwamba hii website hizi zimeblokiwa kama nchi kama ya Tanzania kwa sababu hawataki raia wajue hii story inaendelea vipi. Kwa hiyo wako watu wanaweza wasiweze kuifikia hii website moja kwa moja. Kwenye website ya ICMM kuhusiana na mambo za madini imethibitisha kwamba ikiwa Tanzania itakuwa na utawala bora ambayo inasimamia madini yake wenyewe na ikasafisha madini zake ndani ya nchi na ikaweza kuuza, uchumi ya Tanzania itakuwa kuliko uchumi ya Scandinavia pamoja na United Kingdom yote. Naomba kurejea kwa sababu mimi nakuwa nikiwapa taarifa, napenda peke zenu mkasome, msishike maneno yangu, msikuwe mnashiba kwa maneno yangu peke yake. Inasema kwamba madini iliyokuwa Tanzania, uchumi yake iko na uwezo ya kuipita Scandinavia yote pamoja na United Kingdom. Nikisema Scandinavia, maana yake ni nchi ya Finland, Sweden, Norway na Denmark zikusanyike pamoja, uchumi yake kwa madini tu ile ambayo tuko nayo na kwa wingi ambayo tuko nayo, hawa majamaa hawawezi uchumi yetu.
Norway.
Kwa nchi ya kama Finland ndio nchi ambayo inaongoza kwa dunia nzima kwa watu wenye furaha. Maana yake sisi Tanzania kwa sasa tupo kwenye orodha ya watu 10 ya mataifa 10 ya watu wasiokuwa na furaha, watu ambayo kila muda sura yake imekunjika, watu ambao hawali chakula wanachokitamani, wanakula kile wanachokipata, watu ambao
Hii ni kupiga ukunga ise. Hii ni kulia kabisa.
ambao mpaka leo Tanzania wanaamini kwamba ukikuwa una nyumba umeweka air conditioner AC, we ni tajiri ama ni luxury. Kumbe kwa maisha na joto ya Tanzania, AC ni haki ya binadamu, ni kitu lazima kila nyumba mtu akuwe nayo. Sio suala we ni tajiri ama maskini, kwa sababu tumekuwa tumelemazwa, uwezo wetu wa kufikiria hauwezi tena kuona jambo ya furaha. Sasa tunaona mtu yeyote ambaye nyumba yake iko na AC, air conditioner, huyo ni tajiri. Hiyo jambo kwa mujibu ya joto ya Tanzania, AC inatakiwa iwe ni jambo ya lazima kwa kila nyumba mtu akuwe nayo bila ya kuwa na shida yoyote. Sasa ndugu yangu, hawa jamaa wanathibitisha madini ambazo tuko nazo, maisha yetu yanatakiwa yawe bora kuliko nchi ambayo dunia nzima inaongoza kwa watu ambazo wako na furaha. Badala yake sisi tumekuwa tuko kwa nchi 10 ambayo za watu waliokuwa hawana furaha. Tuko na mawatu kama Makongo na Maafghanistan na manchi kama hizo, ndio tuko kwa magrupu yetu moja, tuko kwa magrupu yetu moja, lakini wanajaribu kuweka taarifa za uongo kwa sababu wana propaganda wanaiweka kwa vyombo ya mahabari. Ukifungua muda zote watakuonyesha msanii anaishi vipi, ako na nyumba gani, watakuonyesha magirls za Tanzania inanunua wigs, lakini hawaoneshi maisha ya ukweli kabisa ya Tanzania. Hawaoneshi kwamba Tanzania ukiwa unakwenda peke zako unakutana na maombaomba wanakuomba mpaka unadhani unavutwa na mikono na mavampire vile ukitembea njiani. Na hao maombaomba zote ni raia wamezaliwa kwenye nchi ambayo iko na utajiri za madini ambazo uchumi yake kama itasimamiwa na maviongozi waadilifu, Scandinavia haiwezi kufikia. Nchi ambayo ukienda mahospitali kuna watu zinalia wanashindwa kupata matibabu, Watu ambao wanashindwa kupata chakula yao. Ni mambo ambayo kwa kweli unaweza ukatapika kama utakuwa unayaona maisha halisi ya Watanzania. Naomba ndugu zangu niwape taarifa moja ambayo mkaisome peke zenu kwa hiyo taasisi nilowapa.
Oh no.
Inasema kwamba hizi madini tisa ambayo ni gold, dhahabu, pamoja na graphite, pamoja na rare earth elements, ile ambayo nimewatajia, ambayo Kasome project inaitwa Ngualla Free Project.
Wananishusha. Wananishusha guys, lakini nitarudi tena.
Ndugu yangu, kama ukisoma hii project, kama
Sijui.